Wa idha massal insana dhurrun, maisha ya damu yana zote mbili, shida na raha, lakini shida ni muda mrefu zaidi kuliko raha. Ndio maisha yetu yalivyo. Mshairi mmoja anasema mati sinina bilwiswali wa bilhana fakaannaha min qasriha ayamu thumma nthanat ayamu hajrin ba'daha fakaannaha min tuliha a'wamu thumma nthanat tilka sununu wa ahluha fakaannaha wa kaannahum ahlamu. Mswalie Mtume Muhammad. Huyu amepanga vizuri kuonyesha kwamba shida ni zaidi kuliko, na kwa vile shida ni mbaya, hata kama shida ni dakika 5, lakini wewe unaweza kuona ni miaka 5. Yes. Anasema marrat sinina bilwiswali wa bilhana, miaka fulani ilipita kwa utaratibu mzuri na kwa starehe na maisha mazuri, lakini ilivyokwisha basi tuliiona kama ni miaka 3 tu. Baada ya taabu hizi ikatujia ile miaka ya uzito, awamu nzito nzito zile. Basi pamoja na kwamba ilikuwa ni muda mfupi tu, lakini tuliona ni muda mrefu. Lakini anasema sio muhimu. Muhimu anasema thumma nthanat tilka sununu wa ahluha, kisha zilipita hiyo miaka ya raha na ile ya tabu yote ilipita, na wale uishi katika miaka hiyo ilipisha. Fakaannaha wa kaannahum ahlamu. Hivi sasa tukizungumzia zile tabu na shida sasa na ndoto tu. Sasa Mwenyezi Mungu hapa anaeleza ikiwa maisha yetu sisi ni hayo ya shida, tuna kawaida sisi kama binadamu tunapopatwa na tabu tunamkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, munibina ilaihi, hali ya kuwa mwenye kumnyenyekea na kurejea kwake. Na ukitaka kulijua, ukitaka we tembelea misikitini tu, tembelea. Mimi nawaambieni ukweli, kwa sababu msikiti wa Kichangani peke yake huu ni mwaka wa 29. Wengi mnaoswali hapa pamoja na mimi kwa sababu tuna shida. Uongo uongo? Nimekaa kimya kidogo, siendelee. Shida ile inatusukasuka mpaka sasa niende msikitini. Ndio ukimwona mtu anaswali kwa unyenyekevu ndio muniban ilaihi. Bismillah. Ukimkatia mbele anakutia ngumu, usije ukamharibia swala, anamuomba Mungu. Shida ndio ilomleta. Nyewe wenzangu na mimi wenyeji hapa msikiti wa Kichangani, hivi lini tumemwona Bakhresa kuja kuswali hapa? Mo mtaje wewe, unamjua mwingine wewe?
Korie. Korie. Korie.
Hakuna, hawana shida. Lakini siku moja tu akipatwa na njaa utasujudu hapa na umuinue uso wake. Ndio Mungu anavyosema tulivyo binadamu. Utamkuta mtu anasujudu mpaka unadhania kafa, anakabidhi matatizo kwa Mungu. Kama kipindi hichi cha sikukuu hichi, bwana tunaswali bwana. Hivyo ile kiamu laili hapa Kichangani mpaka pa kuweka mguu hakuna, watu wanaomba sikukuu tu. Sio maghfira hivyo. Hata imamu anaswalisha kwa kelele, lakini naye dhiki. Ndio maisha. Mungu anasema wa idha massal insana dhurrun, inapompata mwanadamu tabu, shida, daa rabbahu, daa humuomba bwana wake mlezi, muniban ilaihi, hali ya kurejea kwake.